Ya past 62 inazidi kuweza kusonga mbele kama kawaida, wanaita Yongzi. Twende sambamba zaidi. Baada ya kubana sana binti, ilibidi kukubali sababu ya kujishambulia.
是自己打的，
Ndiyo nilijilenga mwenyewe,
为什么要自己打自己嘛？
ila hakuna mtu anahitaji kuweza kujilenga mwenyewe, kuna sababu. Haya, endelea kudanganya.
我爱你，
Ni kwa sababu nakupenda. Binti akacheka. Ni kweli.
从我见你第一眼
Toka mara kwanza nilipoweza kuona, sikuweza kusahau na sikupata nafasi ya kuweza kuona, nikajiumiza mwenyewe.
就见到，
At least ungeweza kuniwekea umakini kama hivi.
真的，
Kweli
你说完了吗？
umemaliza? Ndio.
哎，
Sasa vipi, unaenda wapi? Nakupenda.
我真的爱你。
Kweli nakupenda. Binti Dr. Zia akatoka nje. Maneno ya jamaa alimshangaza. Kwanza alitabasamu. Yaani kajipiga risasi kuonana na binti, kisa anampenda. Sasa kuamka haiwezekani, kujisaidia ni hapo hapo kila kitu.
10个人当中
Kati ya 10, Jin kwenye project ya upandaji alifanikiwa, Yongshen pia alifanikiwa tena kwa kasi zaidi.
和跨
10次
Lakini Yongshen mbona hajui kusoma, lakini codebook anazikumbuka vizuri.
没看过一次密码本。
Hajui kusoma, lakini codebook zote amezikariri.
跟踪训练怎么样？
Vipi kuhusiana na swala la uwindaji?
这
Kulikuwepo na makundi matatu. Jin Wanhu alifanya vizuri, na Yongshin pamoja na Mingcheng.
没就没
Wale wawili hawakujificha, bali walichoweza kukifanya ni kufanya mzunguko tu, mzunguko tu, mzunguko tu.
袭击我。
绕到敌人
Anaambia sikiliza, ulishambuliwa kwa nyuma, si ndio?
一起
Hiyo ni hatari kubwa sana. Mbinu aliweza kutumia ni mbinu ambayo ni hatari, ambayo imepelekea wewe kuweza kufeli. Amefanya kitu ambacho ni bora zaidi,
胜，对不
kwa hiyo amekushinda.
对？这么说，
Lakini kweli naitwa Kawaza,
但是一个裁缝部的
lakini huyu kijana ni mshonaji,
有这么强的基
ila ana kumbukumbu ambayo ina nguvu pia. Yaani kumbukumbu yake ni nzuri, na pia ana ujuzi wa kuweza kujificha na kumdanganya adui. Huu ujuzi kautolea wapi?
能吗？
Inawezekana
我觉得这两个人的组合不错。
ni kutokana na combination ya wawili. Mingcheng ni mtaalamu sana kwenye makeup, yuko vizuri. Kwa hiyo wawili wanapofanya kazi pamoja inakuwa babu kubwa. Captain,
我会在下面的训练中，
wewe inabidi uweze kujipumzisha, mimi wacha nikaangalie vijana wakiwa wanaendelea na mazoezi.
人的意志才能展现得更充分。
你去吧。
Nenda. Naitwa rekodi za Yongshen zinazidi kumchanganya zaidi.
叶永生，
Yaani Yongshen.
立正。
Attention.
经过这个阶段的，
Sasa
让金万虎
Leo nateua deputy team leader atakuwa ni Jin. Muda ambaye sintakuwepo inabidi muweze kumsikiliza. Tumeelewana? Ndio. Kibonge akachaguliwa kwamba ndo atakuwepo deputy team leader.
那完了，
Mungu wangu, baba, umesikia hiyo?
那以后
Mambo yote yamekwisha.
他要当这。
Anakwenda kuwa deputy team leader. Sisi hatujapata kitu. Shirai iliitwa hapa.
白天中尉，
Lieutenant Shirai.
我反复的考虑了一下，
Ili jambo na liwaza kila wakati na nahitaji kuweza kuuliza jambo.
谢医生
Kuna watu
那些人是你，
wanamfuatilia Dr. Z. Je, we kuna mtu ataweza kumtuma?
是不是？
Nijibu ndio hapana.
不是。
Hapana, mimi sijatuma mtu yote. Basi vizuri.
我希望你派人去，
Nahitaji uweze kutuma watu kadhaa na kwenda kuweza kuangalia watu wanaweza kumfuatilia Dr. Z ni nani.
我要注意。
Lakini inabidi uweze kuwa makini usije ukaweza kufanya jambo lolote. Yaani msije mkaweza kujulikana mpaka utakapoweza kupata jibu wa watu ni akina nani na wanatokea wapi. Sheria ikakubali. Yaani pale kliniki Naito alishaweza kusanuka kuna watu wanamfuatilia Dr. Z. Na wewe unataka kuweza kujua siri yake. Kamaliza akaondoka. Kwa hiyo kazi anapewa Shirai kufanya upelelezi wake wa kina pale karibu na kliniki. Nani anaweza kumfuatilia Dr. Z? Baba amebanwa, anatamani kuamka akojoe. Anaamkia wapi? Miguu haisogei. Binti kaja na jagi. Unataka kukojoa? Hapana. Kweli? Haya, wewe ngoja usiondoke. Ndio, nahitaji kujisaidia. Kamata jagi. Kama ni haja kubwa ama ndogo utaweka tarabu hapa. Hey, jagi. Sasa nifanyie ungwana kidogo. Nisogeze kidogo. Huo ni puuzi. Huwezi kuamka hata kama nikifanya hivyo. Huwezi kuamka. Zaidi tu ya kujiumiza. Au kama ni vipi, jisaidie hapo hapo. Au unataka nikutolee nguo? Ah, tafanya mwenyewe. Sasa utaki kutoa nguo? Tatoa mwenyewe. Sasa mbona umesimama hapo? Sugeuke. Mateso ya kujitakia haya. Binti, kuna mti mmoja akawa anauangalia. Wewe unafanya nini? Muda umekwenda bwana. Sio wakati wa kuweza kucheza na prune.
玩这些花花草草啊，嘿，现在有雅。
Kwenye ile hospitali ya kanisa nilivyoweza kukutana wewe, sikuwahi kuweza kuona ukiwa na mti kama huo. Mambo lazima yaweze kubadilika kutokana na hali jinsi ilivyo.
哎，
Ni mti ninaweza kuupenda, cha msingi inabidi ujipumzishe.
床睡了，那你睡哪儿啊？
Lakini nimelala kwenye kitanda chako, wewe unalaga wapi? Kliniki ni kubwa, nina sehemu ya kuweza kujipumzisha, kwa hiyo usiogope. Wewe lala tu, siku mwema. Kusogea hawezi, kavuta jagi. Heish. Hivyo hivyo tu. Sasa kwenye kambi ya mazoezi, kijana mmoja aliamua kusepa. Ni kinyume na sheria. Anaamua kusepa. Inaonekana ni Dai Ba Queen, yule mwizi. Yamaguchi usiku akaingia kwenye vyumba kuamsha watu wote. Lazima wakaguliwe kwa sababu si wa China. Haraka ni emergency, watu wote amkeni. Amka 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 amka. Hare hare. Watu hawakurupuka, kwa hawezi kuamini kwa haraka haraka. Maana wanahisi huenda kuna panya yuko hapa, labda atakuwa ameweza kutumwa na majeshi ya taifa. Attention.
现在开始点名。建火到，杨玉胜到。
Majina yakawa yanaitwa Dai Ba Queen. Dai Ba Queen. Kimya. Vipi kalala bado? Kitanda chake ndio hicho hapa.
下面
Wewe Dai Ba Queen, amka. Kumbe kaeka mito, kasepa.
Ni tatizo.
在来年跑了，
Daiba Queen kakimbia.
不辞而别，
Kuondoka bila kuweza kusema kwaheri ni kosa kubwa sana.
非常错误的选严重。
Hampo serious eh? Sasa mfano utaonyeshwa. Huyu ni kama all absent without leave. Kuondoka kambini bila taarifa. Na wote walikuwa wajui. Daiba Queen kweli kasepa. Sasa upande pili, karibu na maeneo ya railway, Shirai ilikuwa hapa. Daiba Queen huyu hapa. Sasa hawezi kutoroka kwa sababu utakuwa umeweza kuondoka na siri kubwa. Huwezi jua unaondoka kwa uzuri au kwa ubaya kwa sababu hujamtaarifu mtu. Treni imefika, abiria wote ikabidi kuweza kuelekea kwenye mabehewa. Na akaona ni kujichanganya papa. Huyo. We tulia. Alisanukiwa Yamaguchi. Ongozana mimi.
山我老娘生病，
Captain. Mama yangu anaumwa, anahitaji kwenda kumuona. Twende kwanza, masuala ya mama yako ni baadaye. Kofia yake kaanguka, baba akailokota, kachimbia kama ya kwake. Subuhi akaletwa areare. Naito alipewa taarifa. Watoto attention. Hawa na masiara. Team leader. Mama yangu anaumwa, nahitaji kwenda na kumuona.
先生
Huyu mtu kafanya makosa. Dai.
清楚，能来这个地
Hata kama unahitaji kuweza kuondoka, haiwezi kuwa rahisi. Kama unahitaji kuweza kwenda, inabidi uweze kutuambia sisi ili tuweze kukupa ushauri.
带
Kuna sheria za kuhitaji kuweza kwenda na kuona familia yako, lakini Mr. Dai hajafanya hivyo. Alitoroka bila ruksa.
国法。
Sasa kwa kuvunja sheria ni lazima apate adhabu. Adhabu ni ya kifo. Mr. Dai, samani. Alipigwa chuma pale pale, kauawa mbele za wenzake. Na hapa ndo kila mmoja akapata mashaka, kumbe hakuna masiara, kuna kufa kweli. Dai Ba Queen aliuawa mbele ya watu wote, kila mmoja alipata hofu. Kwamba hapa hakuna utani. Naito Shiga, Yongshin ama Changyo, yote anaona, anahesabu mazambi yote tu. Pimia mtu huyu sana sana tu, watu wote kimya, pressure. Vipi, mnahitaji kuweza kuona mauaji mengi yakiwa yanaweza kutokea? Sasa kuweni makini, fanyeni kilichoweza kuleta hapa, sio upuuzi mwingine wowote. Kama mtaki kuweza kuona watu wanaendelea kuweza kufa, fanyeni mnachoweza kuambiwa. Ukikauka sheria umekufa. Yongshin aliumia sana.
甜的柿子罐儿嘞，糖罐儿嘞，
Sasa upelelezi unaendelea.
罐儿嘞，
Binti anasema mandazi ya sukari, yani kalimati za moto moto jamani.
糖
Kimwangalia ni Shirai. Kumbe yuko hapa kwa ajili ya kuweza kupeleleza lile jengo pale. Huenda kuna watu wanamfuatilia Dr. Shi. Sasa anajidai anauza kalimati ili kufanya upelelezi wake, kujua ni akina nani hao wanaweza kumfuatilia Dr.
嘞，
Z na ni kwa sababu gani.
柿子罐儿啊，
Shingapi? Nataka mangapi? Manne.
四个吧。好的，
Wakapewa bei. Fungua kalimati 4, mandazi ya sukari, kalimati.
可好吃了。
Hii hapa.
好，谢谢。
Sante, wakatoa pesa.
走。
Shirai anaendelea na biashara. Jamani, kalimati.
罐儿嘞，柿子罐儿嘞，糖罐儿嘞。
Huku watu ni huzuni. Wanakunja kunja tu mavazi ya jamaa yao. Tayari ni marehemu. Hakuna anayeamini. Dai Ba Queen kauawa. Kila mmoja na huzuni. Mbona huu mtihani? Walishaambiwa ukifanya kosa la kwanza ukirudia la pili hakuna huruma. Ndiyo aliweza kutokea.
Yongshin. Chali yako analia mno. Itakuwaje basi? Usikose katika sehemu ya 63, sina la ziada katika sehemu ya 62. Sijajua kwenye mtihani wanatoka vipi. Lakini yote ni plani ya Yongshin ama Changyo kupambana na majeshi ya kidanganyifu na kuwapindua Wajapani kabisa kwa njia ambaye kwake anaona ni sahihi kuweza kuwamaliza watu hao na kulipa kisasi cha familia yake na wanakijiji. Mimi ni kwamba sina la ziada. Huyu hapa ni The King himself. Mwisho katika sehemu ya 62. Yongzi chini ya udhamini mnono wa DJX Series. Mfuatilie pale Instagram, Facebook na YouTube channel, anatumia DJX Series. Huko utaweza kujipatia update za movie mbalimbali mpya pamoja na zamani. Lakini pia WhatsApp huduma itaweza kufikia kwa wakati kwa njia ya linki kwa gharama nafuu. Wewe tu. Bye bye.